Kwa taifa hili ambalo ni kubwa, taifa hili ambalo amekuwa akisisitiza mara nyingi kwamba ni tajiri, na alikuwa anasema hii inatakiwa iwe ni donor country.
Tajiri, naam.
Alikuwa akisisitiza sana kwamba sisi tunatakiwa ndio tuwe wafadhili ama tuwape misaada watu wengine, na akatuonyesha njia kwamba inawezekana tukiziba mianya ya rushwa, lakini tukihakikisha kwamba rasilimali zetu hazitoroshwi na kupelekwa huko kwingineko bila kufuata taratibu, basi tunaweza tukafika mbali. Mtazamaji, kama ndo kwanza tu unafungulia runinga yako unatazama matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam, lakini kile ambacho unakiona hapo katika runinga yako ni ndege ambayo imeubeba mwili wa hayati Dr. John Magufuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, akiwa ndo mwili unaondoka huo kuelekea pale jijini Dodoma, ambapo tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine wapo pale kwa ajili ya kupokea mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Ndipo ambavyo ndege ile inaondoka taratibu kabisa, na hii ndio maana inadhihirisha kile ambacho wana Dar es Salaam wamekifanya hii leo, kwa sababu wanajua hii ndio safari ya mwisho kabisa, anatoka katika mkoa wa Dar es Salaam na hawatamuona tena, na ndio maana maelfu kwa maelfu wamejitokeza leo katika uwanja wa Uhuru, na sio pale uwanjani tu, tumeona mwili wake wakati ukitoka katika hospitali ya jeshi ya Lugalo, namna ambavyo watu walijitokeza njiani, wakajipanga mistari, wakatandika kanga, wakatoa mashati yao, wakabeba maua, wakijua kwamba hii ni safari ya mwisho ya jemedari wetu hayati Dr.
Ya mwisho, naam. Tena barabarani.
John Magufuli, na lazima tumsindikize kwa sababu kama tulivyokuwa tukizungumza, kati ya maeneo ambayo tunaweza tukasema Dr. John Magufuli alitupendelea ni pamoja na wana Dar es Salaam. Alifanya mengi kweli kweli.
Naam.
Kwa hiyo katika safari hii ya mwisho watu wamejitokeza kuonyesha namna gani walivyompenda, lakini namna gani ambavyo waliguswa na yale ambayo ameyafanya katika jiji la Dar es Salaam, lakini kwa Watanzania kwa ujumla, kiongozi ambaye ni shupavu. Kwa hiyo hii leo historia imeandikwa, ndege ndio inaondoka hivyo mtazamaji, kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, taratibu kabisa ikiwa imeubeba mwili wa hayati Dr. John Magufuli kuelekea jijini Dodoma, ambapo utapokelewa basi kwa heshima zote na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye tayari yuko pale Dodoma pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine wakiusubiri basi mwili wa hayati Dr. John Magufuli ili kuweza kupokea. Na kwa siku ya kesho wakazi wa jiji la Dodoma, wakazi wa mkoa wa Dodoma pamoja na viongozi watapata fursa nao ya kutoa heshima zao za mwisho, na ninajua Esero Mafuru nao watakuwa na mengi sana.
Naam. Naam, watakuwa na mengi kama tulivyokuwa tunasema. Wazalamu wao miongoni mwa mabango yao wakisema Watanzania wamefiwa, ila wao wamefiwa zaidi kwa sababu ya ule utani ambao ulikuwepo baina ya Rais Magufuli na makabila yote. Naam, ndege ndo inaondoka sasa, inaiacha ardhi ya Dar es Salaam, tayari imekwisha paa angani, inasema bye bye wa Tanzania, bye bye wana Dar es Salaam. Air Tanzania, mabawa ambayo ni ya twiga na tunaweza kusema shingo iliyo katika ndege hiyo inaondoka katika ardhi ya Dar es Salaam na ikiacha ardhi hii kwa mara ya mwisho Dar es Salaam ambayo aliipenda upeo Rais Dr. John Pombe Magufuli hayati, na sasa maisha yake yakiwa yametamatika kwa wana Dar es Salaam. Hivyo ulikuwa unazungumzia kwamba wana Dodoma watakwenda kumwaga kesho hayati Dr. John Pombe Magufuli, miongoni mwa maeneo ambayo inaweza kusema kwamba amependelewa sana. Ndege hiyo unaweza kuishuhudia mtazamaji wa TBC1 na Mtanzania ama mwana wa dunia ambayo anatufuatilia sasa. Ndo safari ya mwisho ya Rais Magufuli kutoka hapa Dar es Salaam. Tutaendelea kuyaishi maisha yake, ndoto zake alizokuwa nazo kuzitimiliza, lakini pia ndoto kubwa alioijenga miongoni mwa mioyo ya Watanzania wenyewe kwamba hii ni nchi yetu Tanzania, uzalendo ukiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavitanguliza sana mbele. Sera yake ya kuchapa kazi tu, Ikimea katika mioyo ya Watanzania na hilo likiendelea kudhihirika katika maisha yao ya kila siku. Ni tunu za kawaida unaweza kuziita labda tuseme turathi.